Naam, habari ndugu yangu.
Kwema tu shehe wangu.
Pole na matatizo.
Shukrani sana, asante sana.
Karibu sana. Huu mkono umetokana na nini labda shida?
Shida ya mkono ni hizi ni saratani na ni saratani ya mfupa.
Mm.
Ndiyo ilianza kipindi kirefu kidogo, takriban toka mwaka 2016.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa ina takriban miaka kama 5.
Pole sana.
Asante sana.
Ndio.
Nenda hospitali nikatoa, lakini ukarejea tena. Kwa hiyo mkono vidole yani kutokana na uvimbe vidole vika nani, vidole vilikakamaa, yani vilibanwa kwa sababu ya uvimbe.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Lakini baada ile Ijumaa, baada ya kufungulia redio na kusikiza, ilikuwa ni Wasafi FM pale, nikamsikia Shehe anatoa ofa kwamba Maajabu 18 anatoa ofa, ni anatibu maradhi yote sugu, na kama saratani ni maradhi sugu.
Mm. Ndio. Ndio, ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona nifunge safari mimi mwenyewe nije, lakini nikapata huduma jana, sababu ni ofa siku 3.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini baada tu jana kupata ile huduma tu, yani mara baada ya kupata tu ile huduma,
Ndio.
vidole vikaachia kama unavyoona hivi, vidole vimeachia na ninaweza kushika peni.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo na hii ni leo tu siku ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi leo ni siku ya jana. Kwa hiyo na leo nimetoka kufanya tena huduma. Kwa hiyo hii ndio siku ya pili. Kwa kweli yani naona mkono uko vizuri, yani yale maumivu nilikuwa nasikia usiku siyasikii tena, yameacha, yamepungua kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo jamani,
Unawashauri nini labda watu ambao wenye matatizo mbalimbali na ambao hawataki kuamini hichi kitu?
naombeni mje. Jamani, hakuna linaloshindikana kwa Mungu na hakuna linaloshindikana kwa hapa Maajabu 18.
Sawa sawa. Ndio.
Ugonjwa wowote ambao ni sugu, ambao unahisi kwamba wameshindikana na madaktari wazungu, njoo kwa Maajabu 18. Kiukweli ni anaponya, ni anatibu kabisa kupitiana na hii huduma yake.
Asante. Na hujatozwa chochote kwenye hiyo ofa?
Hii sijatozwa hata 1000, yani ni nauli yangu tu imenitoa nyumbani, nimefika hapa, nimefanyiwa hii huduma bure bure kabisa.
Sawa sawa, tunashukuru. Hii ilikuwa ni ofa na kutoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ya Maajabu 18. Kwa hiyo tunawakaribisha wengine pia mje muone maajabu zaidi.